Naam, so dakta mpenzi mtazamaji kutoka shule ya Avion, moja kati ya shule inatambulika zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tarehe 20 kutakuwa kunafanyika tamasha la Mr. Miss Samba makala ya pili, na ikumbukwe makala ya kwanza ilifanyika papa hapa. Kando yangu niko naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la SambaSports Youth Trust ambaye itakuwa tunasemezana naye. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, na tumkumbushe mtazamaji pia itakuwa inaonekana katika ukurasa wa SambaSports Youth Trust.
Asante sana.
Pengine kwa kifupi sana uweze kutuchambulia maswala kadhaa. Leo tuko hapa kwa ajili ya Diani Super Cup. Pengine tu utueleze kipi kipya imelenga kufanya nini, kwa sababu Samba pia ni wanahusika pakubwa na swala zima la kuimarisha swala zima la vipaji.
Naam, naam.
Je, nini kinafanyika hapa kabla tuingie katika swala la Mr. Miss Samba?
Asante sana. Mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa kutoka shirika la SambaSports Youth Trust. Leo hii tuko hapa kwa wadau wetu Diani Super Cup ambao kwamba wameleta vijana kutoka sehemu mbalimbali, kutoka hapa mkoani Pwani, kutoka Nairobi, kutoka Western.
Yes. No. Yes.
Yani hapa hivi ukiangalia kila mahali ni vijana wadogo kuanzia miaka 6 kwenda mpaka miaka 15 wako hapa wamekuja kucheza.
No. Yes.
Kwa hivyo Diani Super Cup ni wanafanya jambo ambalo linafaa kuigwa kwamba katika holiday ya Disemba wakija hapa shule ya Avion, shule babu kubwa ambapo kwamba iko na mandhari mazuri, iko na viwanja ambavyo kwamba imeweza kupokea vijana wote hawa, ni kwamba wanafanya zoezi la mashindano katika categories kadha wa kadha, chini ya miaka 6, miaka 7, miaka 9, miaka 10 mpaka miaka 17.
Yes. No. Yes. No. Yes. No.
Yani hapa ni soka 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 soka.
Yes.
Unapata vijana ambao kwamba unadhani kama umeona Messi mwingine, umeona Ronaldo mwingine, umeona Rashford mwingine, umeona Mbeumo wa Manchester mwingine yuko hapa.
No. Yes.
Kwa hivyo ni jambo zuri.
Unataja unataja wa Manchester peke yake.
Sasa kwani kuna timu gani kubwa zaidi ya Manchester?
Ay.
Sasa jambo hili linahifadhi vijana ambao kwamba labda wangekuwa wanahangaika katika likizo nzima hii ya Disemba, wako hapa Avion Schools, wanacheza, wanafurahi, wanajenga urafiki na pia wananoa vile vipaji.
Naam. Yes. Naam.
Sawa. Na kuna makocha, kuna wazazi wamesafiri kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka Western, wamekuja na watoto wao hapa hivyo wanashabikia katika talanta zao.
Yes.
Ikumbukwe kwamba wewe msikilizaji kwamba unapojaribu kumjenga maisha ya mtoto wako ya baadaye, sio tu kwenda shule peke yake, lakini pia anapokuwa na talanta kama ni ya kucheza boli, kama ya kucheza volleyball, kama ni ya kuimba, una uhitaji wa kumsaidia, maanake huwezi jua labda vitabu visimsaidie, lakini talanta yake kaje kamjenga.
Yes. Naam. Yes. Ni kweli.
Na mfano tuko nao captain wa Harambee Stars Michael Olunga ni engineer, lakini kinachomlipa sasa hivi ni miguu yake akiwa kule Uarabuni anacheza boli.
Naam. Naam. Pengine kitu ambacho pia tumeweza kukiona hapa nikizungumza mwenyekiti wa FKF tawi la Kwale ameweza kutueleza pakubwa kuwa haya ni makala ya tano na pengine tu yanaleta utashi na inawaka kama exchange program kama vile inafanyika katika maeneo mengine tofauti tofauti.
Naam.
Wewe kama mtu ambaye umeweza kuhusika pakubwa katika masuala ya sports for development, pengine tu kwa faida ya mtazamaji uweze kueleza ni kipi kipi ambacho Mkwale anafaa kichukue hapa.
Naam. Kwanza ningesema watu wa Kwale, ndugu zangu, eneuni ano mayo ano baba ano kaka, tuweni serious. Hawa wenzetu wako serious, wanalipia mazoezi mtoto wake kwa coach kila wiki, wanalipa mpaka shilingi 2,000 kwa wiki ama kwa wiki mara mbili kwa coach, mtoto wake aweze kufundishwa mchezo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wazazi wamesafiri na watoto wao. Kuna ile ghera ya mzazi ama ndugu kwamba amesafiri kutoka Nairobi, kutoka Kisumu, kutoka wapi, amekuja na watoto kuja kuwashabikia wanapokuwa wanacheza.
Naam.
Kwa hivyo tuweni tu serious kiasi, tuwekeze, tuweni serious na watoto wanapokuwa wanataka kucheza, tuwape shangwe kwamba labda huu mchezo ni muhimu kwake.
Okay.
Lakini tukiwa na ile desturi yetu kwamba unacheza uwe kama nani, ama kwamba mtoto amecheza zaidi ya miaka 7 haujaimnunulia hata bukta shilingi 200, then itakuwa hatuwezi kuwasaidia. Lakini ukiangalia hivi watoto hapa wamekuja na wazazi wao, wamenunuliwa viatu, wamefanyiwa kila cha kufanya ili kwamba hiyo talanta yao iweze kunolewa.
Naam.
Kumbuka talanta hailipi kama haijanolewa.
Naam. Pengine tu tunaposalia hapo hapo katika soka, lakini kwa gia nyingine tuweze kuingia katika Mr. and Miss Samba. Kabla tufike katika Mr.
Naam, naam.
and Miss Samba, ni wazi kabisa kuwa kutakuwa na michezo kadhaa ya soka tarehe 17, tarehe 19, kabla ya kufika tarehe 20, siku kubwa ambayo papa hapa ndani ya Avion itakuwa kunafanyika tamasha hili na michezo hiyo yote mingine itakuwa inafanyika maeneo haya.
Naam. Naam. Naam.
Pengine tu uweze kutueleza nini ambacho kimechochea kuweza kuletwa michezo ile Soccer for Peace ile siku ya tarehe 17 na pengine tarehe 19, kipi ambacho kimechangia, alafu pia uweze kutupatia a very small analysis ama summary ya tamasha la Mr.
Naam, naam.
and Miss Samba linalotarajiwa kufanyika maeneo haya.
Asante sana. Kwanza tuseme kwamba tamasha la Mr. Misamba ni tamasha ambalo linajenga vijana wawe viongozi wa mabadiliko katika mitaa yao. Kwa hivyo na mabadiliko yanaletwa kwa mbinu tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba wanapania kuleta amani katika mitaa yao. Kuna wale ambao kwamba wanataka kudhibiti masuala ya mihadarati. Kuna ambao wanataka kudhibiti mimba za utotoni. Kuna ambao wanataka kujenga mazingira. Kwa hivyo tukiangalia michezo ni kimojawapo ya vishawishi ambao kwamba vinaweza tumika ili kubadilisha taswira ama kubadilisha tabia ama mtazamo wa watu. Kwa hivyo tunaweka michezo tarehe 17 Denmark itacheza na Rwafa hapa hapa Avion Schools. Ukiangalia uwanja mzuri huu na moja wapo ambalo lilikuwa tunafanyika ni kwamba ni kuwahimiza vijana waweze kuwa na upendo na kujenga amani. Kwa hivyo hiyo ni katika ile objective bado ya Mr. Misamba. Ukiangalia Ijumaa tarehe 19 kutakuwa na timu nne ambazo zinashindana hapa, miji minne ama vijiji vinne. Vuga na vijana wa Tsimba watakuwa hapa wakishindana na vijana wa Kinondo na vijana wa Mwabungo. Na katika mzunguko mzima wanavyokuwa wanacheza inaitwa Sports for Peace. Watakuwa wanazungumza, alafu wanawekwa kwenye mahema, wanafundishwa mbinu na nyenzo za kujenga amani. Kwa hivyo yote hii ni katika yale malengo ya Mr. Misamba, kwa sababu wakitoka pale wale ambao wana kile kinyang'anyiro pia wanahitajika wakirudi nyumbani watafute njia ya kuleta watu pamoja na kushabikia masuala ya amani. Kwa hivyo hichi ni kichocheo kimoja cha michezo ambacho wanaweza kukitumia kuleta amani. Kwa hivyo zote hizi zinachangia katika mustakabali mzima wa tamasha la Mr. Misamba. Tukienda kumalizia, labda tukisema ni analysis gani mpaka sasa kuhusu Mr. Kwanza tuseme roho ziko tayari. Na ukiangalia venue ama mandhari yako tayari, mandhari ndo haya yako tayari. Vile vile wale walengwa contestants wako tayari, wanazidi kunoa misuli. Leo hii wanafundishwa na kada masuala ya mihadarati, wanafundishwa pia na Hijabi mentorship masuala ya kudhibiti mimba za utotoni, na vile vile wanafundishwa namna ya kutembea kwenye jukwaa ile ukipenda model walk na ama fashion show. Kwa hivyo hao wote wako tayari, ambaye kwamba tunamsubiri awe tayari na sisi ni wewe shabiki ambaye kwamba tunakuhitaji tarehe 19 na tarehe 20 uwe na sisi hapa hivi. Kutakuwa na waimbaji kutoka Kwale, vijana waimbaji, kutakuwa na vijana washairi kutoka Kwale, kutakuwa na vijana wa kuigiza, kutakuwa wale content creators kina Madundo, kina Mamalao, kina Kuchengwa, kina Mwatitika watakuwa hapa na sisi waweze kukuvunja mbavu. Kwa hivyo sisi tuko tayari, lakini je, wewe uko tayari ama vipi? Na kabla niende kumaliza, niseme chochote ambacho vijana wanakifanya, kama ni katika michezo, ni katika sanaa, wajue tu maisha yao yako sambamba, maisha yao yako sambamba bila kutumia bangi wala mugoka. Wasitafute umaarufu kwa kuvuta bangi, wasitafute umaarufu kwa kula mugoka, lakini watafute umaarufu kwa ukubwa wao katika stage ya sanaa, watafute umaarufu kwa vigezo vya talanta yao katika uwanja wa boli.
Okay.
Naam.
Pengine tuseme shukran sana kwa mazungumzo haya. Natumai wakati unasema kuwa kila mtu atakuwepo.
Naam.
Natumai pia mpiga picha maarufu wa masuala ya michezo
Mpiga picha maarufu nambari 1 Coast Region, Mwatsaka wa Tupani, yeye atakuwekwa kutuletea picha nyerezi kabisa.
Naam. Pengine niseme shukran sana na asante sana kwa mwelekezi wetu alihakikisha kuwa picha hizi zinakujia kwa njia ngavu zaidi. Mwatsaka wa Tupani ambaye anafahamika tu kwa shughuli kubwa za viwanjani na kuletea picha za moja kwa moja. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis. Acha tuzame kwa sababu pia naona siku ya leo nyuzi joto ziko juu zaidi na ndio maana pia wachezaji wanachoka kila mara. Shukran sana.
Asante.